Ningependa kuwaletea salamu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amjambo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtukuza Bwana, ninaliinua jina lake. Ametulinda na umbali huu. Tunasema kama si yeye hatujui tungekuwa wapi, maana amekuwa mwaminifu kwetu. Tuombeni na karibuni katika ibada ya siku ya leo, ibada ya maombi. Tuko mbele zako jioni ya leo Mungu wetu, tukiinamisha nyuso zetu mbele zako Bwana, tukuhimidi. Tunasema Bwana wewe upewe sifa. Tunasema Bwana asante kwa mengi ambayo umetenda katika maisha yetu. Ni miezi mbili Bwana, wengine hatujaonana, lakini uko mwaminifu Bwana, maana umewalinda, umetulinda pia sisi. Jioni ya leo Bwana, tunaomba utufunze kuendelea kuomba. Yesu akawaambia watumishi wake mitume waamke waombe, wasiingie katika majaribu. Nyakati ambazo tuko ni nyakati ambazo ni za hatari, ni majira mabaya Bwana, na Wakristo hatutaweza kama hatutaomba. Wakristo hatutashinda kama tutaendelea kuomba. Mungu wetu tutie nguvu, Mungu wetu tulinde. Tunaomba ili neno Bwana ikafikie huyu mtazamaji, huyu anayesikiliza hii habari Bwana, neno lako. Tunapitia hali ya changamoto za kila aina, lakini Bwana tukiendelea kuomba, Yesu utasikia dua zetu. Mtumishi wako Daudi akasema alikuomba, ukamtoa katika matope Bwana, ukamtoa katika udogo wa utelezi, na ukampatia wimbo na ukatia hata ushuhuda kwa wote ambao walimuona. Wewe Mungu uliyekuwa na mtumishi wako Daudi, ni wewe Mungu ambaye uko pamoja nasi. Hatutachoka kuliitia jina lako, hatutachoka kukuomba Bwana wa mabwana, hatutachoka kuendelea kukuwekea tumaini letu kwako Mungu wetu, maana neno linatuambia itakuwa salama katika maisha yetu. Tutie nguvu katika mwendo huu. Tunaomba kwa sababu ya wengine wetu wagonjwa, wengine wamefiwa. Yesu, endelea kuwafariji na kuwaponya. Unatujua na unajua haja zetu. Nena nasi Bwana, tunasikia. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Amen. Jina ni Pastor Eunice Nzuki, nimeokoka, ninampenda Yesu na hudumu kanisa la Ruai Central AIC, kanisa ambalo liko pande za Nairobi. Tunamhubiri Yesu Kristo. Ukipitia katika barabara ya kwenda Kangundo, kanisa letu liko pale. Unashika njia kwenda kwa chief, tuko pale Muru Mushiri. Karibuni sana na Mungu awabariki. Neno letu tunapata katika kitabu cha Luka Mtakatifu 22 kuanzia 39 mpaka 46. Mada ya siku ya leo, kuendelea kumngojea Bwana. Karibuni. Luka Mtakatifu 22 naanza 39 mpaka 46. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba, akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, mbali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, ari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Alipoondoka kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, Akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni, akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Huyu ni wakati ambao Yesu Kristo alikuwa amekaribia kufa kwake. Kama vile tunavyojua, wakati wake na huduma yake ilikuwa imekaribia kuisha, na anaendelea na anajua kwamba kazi ya msalaba si kazi rahisi. Biblia inatuambia alikuwa kama desturi yake kuendaenda katika Mizeituni. Mizeituni ni mahali alikuwa ametenga kwa ajili ya kuomba. Ni mahali alikuwa anaenda ili akatiwe nguvu za mwili na za kiroho. Ni mahali ambapo alikuwa anaenda kuomba ayatambue na ayajue mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Tunapojua Yesu Kristo ni Mwokozi wetu, Yesu alikuwa mwanadamu kamili, alikuwa Mungu kamili by the process of incarnation. Na huyu Mungu, Biblia inatuambia akiwa mwanadamu aliona haja ya kuendelea kuomba. Kama alikuwa Mungu, alikuwa na uwezo wa mambo yote, lakini usisahau alikuwa na mwili, alikuwa na hisia kama zile za mwanadamu. Mwanadamu huchoka, mwanadamu hukata tamaa, mwanadamu hushindwa, lakini Yesu akajua kwa njia ya maombi atashinda, kwa njia ya maombi atatiwa nguvu, kwa njia ya maombi atashinda msalaba. Na Biblia inasema akaenda kama ilivyokuwa desturi yake, na neno linatuambia na wanafunzi wake wakamfuata Yesu. Neno linatuambia maana alijua siri ya maombi, alijitenga kando na wanafunzi wake na akawaambia, ningojeni hapo, endeleeni kuomba. Na yeye akajitenga na akaenda. Mstari wa 44 unasema hivi, naye kwa vile alikuwa katika dhiki akazidi kuomba sana, ari yake ikawa kama matone ya damu yanadondoka chini. Kwa nini Yesu alipatwa na dhiki? Yesu nimesema alikuwa mwanadamu na alijua kazi ya msalaba sio kazi ambayo ni rahisi. Biblia inatuambia alipatwa na dhiki na akajua lazima aombe, lazima amimine moyo wake kwa Mungu ili amtie nguvu. Kuna maneno yanayosema msalabani, aliinua kinywa chake akanena na Baba yake akamwambia, hey Yesu Mungu wangu nikumbuke. Roho inapenda sana lakini mwili unashindwa, mwili ni mdhaifu. Yesu Biblia inatuambia akaomba, akaomba, akaomba mpaka jasho likangeuka na ikawa matone ya damu. Unapotafakari na unawaza haya maneno, unadhani Yesu aliomba kiwango ya aina gani? Ni maombi ilikuwa ya muda ama dakika ngapi? Biblia inatuambia na Yesu akaomba kwa dhiki kuu. Mstari wa 45 unatuambia alipomaliza kuomba alienda akapata wanafunzi wake wamelala. Akawauliza, je, hamngesali hata kwa saa hata moja? Hamngeomba watu wa Mungu msiingie katika majaribu? Yesu akawaambia, amkeni muombe. Kwa nini mko katika usingizi? Kwa nini mmelala? Akawaamsha na akawaambia, ombeni msiingie katika majaribu. Siku ya leo nina mambo ya maana sana. Nina mambo ambayo inatukumbusha lazima tuendelee kumngojea Bwana. Tumekaa katika ulimwengu wa dhiki, tumejaa katika ulimwengu ambao tumekaa, ulimwengu wa taabu, ulimwengu wa kukosa, ulimwengu wa mambo kutaenda vile tunavyotarajia. Lakini Yesu ni mfano wetu mwema. Ule wakati tuko katika dhiki kuu, ule wakati tuko katika taabu, ule wakati tumesongwa na mambo ya dunia, tunajibu na tunaufungua wa majibu yetu ambao siri ni maombi. Naomba nisome Zaburi 34 mstari wa 15 mistari 4. Biblia inasema hivi: macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake ukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watendao mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, Waliombondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yao yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu atukuzwe. Mstari wa 18 na mstari wa 19 ni mstari ambayo inanitia nguvu sana niendelee kumtumaini Bwana. Kumbe mateso mengine tunayoyapitia si kwamba tumetenda dhambi. Kumbe majaribu mengine mtu wa Mungu unaendelea kupitia si kwamba umetenda dhambi, lakini neno linaniambia na linanitia nguvu jioni ya leo, mateso ya mwenye haki. Kumbe kuna gharama ya kulipia ule wokovu. Kumbe shuhuda zetu ni lazima tujaribiwe. Kumngojea Bwana wakati wa dhiki, kumngojea Bwana wakati wa majaribu, kumngojea Bwana wakati wa shida. Jambo la kwanza, Mungu yuko pamoja, yuko karibu na wana wake. Mstari wa 15 neno linatuambia Zaburi, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake ukielekea kilio chao. Ule wakati unaomba, ule wakati mtu wa Mungu unaendelea kunyenyekea na kumlilia Bwana, Biblia inatuambia Mungu yuko karibu. Mungu wetu hayuko mbali. Mungu wetu sio ile miungu ya kuchonga. Mungu wetu sio kama mifano mingine inafananishwa na Mungu. Kwa wenye haki, watu tunaozidi kumtumaini, ako pamoja nasi, ako karibu na sisi na anasikia dua zetu. Mstari wa 15. Jambo la pili, Bwana anasema hivi, Bwana husikia maombi ya mwenye haki. Mstari wa 17, walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana husikia maombi ya wenye haki. Wale watu wamefanya Bwana kuwa kinga na tegemeo lao. Ako pamoja nasi, ako karibu. Ule wakati unalia, ule wakati umeenda mbele za Bwana, ule wakati dhiki imekuja, ule wakati unapitia taabu, neno linasema Bwana anasikia dua zetu. Jambo la tatu, mstari wa 18, Mungu wetu hutuokoa kutokana na dhiki na taabu zetu. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, waliombondeka kwa roho huwaokoa. Mungu wetu ako pamoja nasi, anasikia dua zetu, anaenda kujibu maombi yetu na anatuokoa kutoka kwa mateso yetu. Mstari wa 19 unasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yoyote. Jioni ya leo na kutia nguvu mtu wa Mungu. Jioni ya leo mama nasema endelea kumngojea Bwana. Ishi maisha ya utakatifu, ishi maisha ya kutembea katika neema na nguvu za Mungu. Tembea katika amri za Mungu, maana Mungu ako pamoja nasi. Mungu husikia dua za wenye haki, Mungu husikia dua za wanaotembea katika kweli, na Mungu wetu atatuokoa na taabu zetu zote. Tuko katika nyakati na majira mabaya. Watu wa Mungu, dunia imetingizwa na ugonjwa. Watu wa Mungu, dunia imetingizwa na mambo ambayo hata uchumi wetu unazidi hata kuzorota. Neno linatuambia Mungu ako pamoja nasi. Neno linatuambia Mungu anasikia kilio chetu. Neno linaniambia Mungu yuko pamoja nasi, maana mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu ananiokoa. Mungu anakuokoa na haya mateso yote ambao tunazidi kuliitia jina la Bwana. Tuko na watu katika Biblia ambao waliliitia jina la Bwana, na Biblia inatuambia Bwana akawajibu. Naomba nisome mstari wa Zaburi 50:15. Neno linatuambia nini? Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi ambaye alikuwa ako katika mateso, akapitia katika dhiki kuu vile Yesu alivyopitia, akapitia katika shida, lakini Daudi akajua suluhu yake, neno lake la mwisho liko katika mikononi mwa Mungu. Biblia inasema akamuita Mungu. Sijui ule wakati uko katika dhiki kuu, Ako karibu na atatuondolea dhiki kuu. Huyu mstari mtumishi wa Mungu anasema nitakuokoa na wewe utanitukuza. Huyu Mungu ambaye anatujua, ule Mungu ambaye anaona hata hali yako katika hiyo nyumba, katika hiyo biashara, katika hiyo mwili wako, maana hata wengine wako katika hali ya magonjwa. Biblia inatuambia Mungu anatujua. Huyu Mungu atatupigania, huyu Mungu atatujibu, maana yeye ni mwenye haki, maana yeye ako pamoja nasi na ujua anausikia dua za wao wanaomtumaini Bwana. Biblia inasema utanitukuza. Huyu Mungu atatukupigania, huyu Mungu atatupigania, na at the end of the day we shall glorify and give his honor because he is worthy, he is able, he is omnipotent God, all powerful Jesus. We shall adore his name because he is able. Jambo lingine tunalipata katika Warumi 10 mstari wa 13. Neno linatuambia nini? Warumi 10:13, neno linasema hivi: kwa kuwa kila atakaye liitia jina la Bwana ataokoka. Kwa kuwa kila atakaye liitia jina la Bwana ataokoka. Wale wote ambao wataliita jina la Bwana, haijalishi kiwango cha dhiki yako, haijalishi ni dhiki ya aina gani, haijalishi umekata tamaa kiwango gani, don't despair. The Lord says, whoever calls on the name of Jesus shall be saved. Wote ambao wanaliitia jina la Bwana wataokoka. Wale ambao wamefanya Bwana kuwa kinga, wale ambao wamemfanya Bwana kuwa ngome lao, we shall be saved. Endelea kumtumaini Bwana, endelea kutetea jina la Yesu, endelea kupigania ushuhuda wako, endelea kulipa gharama, mtu wa Mungu. Tumeona kana kwamba wale ambao tunatembea katika njia za haki, mateso ni mengi, maana imani yetu yapimwa. Mateso ni mengi, maana shetani anataka uanguke, shetani anataka hata nikaanguke. Mtu wa Mungu, endelea kupigania Yesu. Mungu wa Mungu, mtu wa Mungu, endelea kuliitia jina la Bwana. Wenye haki wanapitia mateso mengi, wanapitia dhiki kuu, wanapitia taabu, lakini tutamtukuza Bwana, lakini tutalibariki jina la Bwana, maana wote ambao walitiao jina la Bwana wataokoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Naomba nisome Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili kifungu kile cha 5. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye aliomba. Wafalme wa Pili kifungu kile cha 4 mstari wa 4. Biblia inatuambia haje? Wafalme wa Pili 4:34. Akapanda juu ya kitanda akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa cha mtoto, na macho yake juu ya macho ya mtoto, na mikono yake juu ya mikono pia ya mtoto, akamjinyosha juu ya mwili wake. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko. Mara moja akapanda akajinyosha juu yake. Yule mtoto akapiga chafya mara 7, na mtoto akapumbua macho. Akamwita Gehazi akasema, mwita yule Mshunami. Basi akamwita. Alipofika kwake Elisha akasema, aya, mchukue mwanao. Hii ni habari ya mtu wa Mungu Elisha. Ni mtu ambaye alikuwa wa maombi, ni Mungu ambaye alikuwa ameweka tumaini lake kwa Mungu, ni Mungu ambaye alijua kwa maombi kuna uwezekano. Mama mjane Mshunami akampoteza kijana wake mmoja, akakimbia kwa mtumishi wa Mungu akilia sana, mtoto wangu wa pekee, mtoto wangu ameaga. Neno linasema mtumishi wa Mungu Elisha akaingia katika chumba chake cha ndani, akamuita Bwana na akapulizia aliyekufa pumzi ama uhai, na Biblia inatuambia mtoto akafufuka. Nataka kusemaje? Hata kama hali yako Kama inazorota, hata kama hali yako inakaa kama inaisha, hata kama umekata tamaa kiwango gani. Huyu ni mama ambaye alikuwa mjane, hana wa kumjali, hana wa kumshughulikia, mtoto wake wa pekee akaaga. Akajua siri ni maombi, siri ni kulilia mtumishi wa Mungu. Naye mtumishi wa Mungu hakuwa na nguvu, hakuwa na uwezo isipokuwa maombi. Akajua siri za nguvu zake hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Biblia inatuambia Elisha akalia, Elisha akalilia Mungu, Elisha akangeuka, akangeukia ukuta na akakumbusha Bwana matendo yake, vile tulivyoona mtumishi wa Mungu Hezekia. Tunaona mama akafurahia maana mtoto wake amefufuka. Watu wengine tumekata tamaa, huoni hali yako inakaa kufufuka, unaona hali yako inakaa kuzorota, unaona mambo yako yanakaa kufa. Kuna tumaini ndani ya Mungu. Nimesema kuna haja kuendelea kumngojea Bwana. Bwana ako karibu na sisi. Bwana husikia dua zetu na Bwana hutuokoa na taabu zetu zote, kwa wale ambao tunaishi maisha ya haki, kwa wale ambao wanaishi maisha ya kumtegemea Bwana. Kuna jambo lingine ambalo huyu mtumishi wa Mungu alifanya. 38 Wafalme wa Pili inasema hivi: Elisha akafika Gilgal tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtungo mwitu, akachukua hata nguo yake ikawa imejaa, akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hayakuyajua. Basi walipokuwa wakila au watu, Biblia inasema hivi, walipokuwa katika kula chakula wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakuwamo kitu kibaya sufuriani. Hili ni jambo lingine ambalo mtumishi wa Mungu Elijah, nguvu za maombi inaonekana. Elisha akaombea mama wa mjane aliyekuwa amekufa. Biblia inasema maombi ikafufua yule kijana. Hapa ni habari ingine, wana wa manabii walikuwa wamekosa chakula, na ule wakati Elisha aliamrisha mtumishi wake alete chakula walishe wana wa manabii. Mmoja wa wale wana akatia sumu katika lile chungu, akatia sumu katika kile chakula, na walipopakuliwa, neno linasema wakalia sana, maana ilikuwa sumu, wakalia sana, maana ilikuwa mauti. Mtu wa Mungu hakukata tamaa. Mtu wa Mungu akajua kuna siri ndani ya maombi, akasema leteni. Na unga ilipoletwa, Elisha akainua mbele za Mungu na akaomba, na akasema itiwe ndani ya ile nyama, akasema itiwe ndani ya kila chakula, na sumu ikaondoka. Ninajifunza mambo kadhaa katika hii habari. Kuna haja ya kuendelea kumtumaini Bwana. Neno linasema tutakanyaga nzige, tunatembea hata katika hali zingine ambazo ni mbaya sana, lakini kwa wale ambao tunaendelea kumtumaini Bwana, hawa ni wana wa manabii, hawana hatia, hawana dhambi yoyote, lakini mmoja anajitoa ili kuwaangamiza. Maombi huzuia hatari kama hizi. Maombi hutuondolea hata mabaya. Maombi huleta hata suluhisho. Ndio wana wa manabii wako pale, wako na njaa, hawajui wafanye nini. Kumbe mmoja wao ameingiwa na shetani ili kuwaangamiza na kuwamaliza. Nimejifunza kuna haja hata ya kukaa karibu na watumishi wa Mungu. Chukua picha yako na uone huyu mtumishi Elijah hakuwa katikati ya wana wa manabii, wametiwa chakula chao sumu, wote wameangamia. Lakini kwa sababu walitembea na mtu wa Mungu, kumbe waliona hata haja ya kuenenda na kukaa karibu na mtu wa Mungu. Biblia inasema hawakuangamia. Chakula chao mtu wa Mungu akaomba na sumu ikawaondokea. Naendelea Funza haja ya kumngojea Bwana. Mungu wetu yuko karibu nasi. Mungu wetu anasikia dua zetu, na huyu Mungu wetu hutuondolea kila aina ya taabu, vile nilivyosema katika kitabu cha Zaburi 34:18, our Lord delivers all ourselves from all the troubles. May we continue to wait upon the Lord. May we continue to draw near to our God. May we continue to persist and to live a life of righteousness, because our God will deliver us from all the troubles. May the Lord bless you. Tuombeni. Mighty and everlasting Father, King of glory, we honor you this evening. Thank you because it is a day that we have set for our prayers. It is a day that we unite together and fellowship together. The Bible says, let us not stop to have fellowship together, my Redeemer. We bless your name, King of Glory. Your servant David akatufunza kuna haja ya kutembea katika nuru, kuna haja ya kuendelea kumuita Bwana. Our God is near. May we draw near to this God. Our God walks and hears the prayers of righteous man, my Lord. He shall deliver us from all the troubles. Ni neno la maana, ni neno la kutufunza, ni neno la kuendelea kututia nguvu. Mtumishi wako Elisha, kwa nguvu za maombi kijana akafufuka. Kwa nguvu za maombi sumu ikaondoka katika chakula na wana wa manabii wakaokoka. Mungu wetu tufunze kuendelea kuomba, tusikate tamaa, maana kuna hata gharama ya kulipia wokovu. Majaribu ni mengi kwa mwenye haki. Kumbe majaribu tunayopitia si kwamba tumekutana dhambi, lakini tunalipia gharama. Mara nyingi shetani hutingisha imani yetu, mara nyingi shetani hupenda kutuweka chini, mara nyingi shetani hutaka tuachane na wokovu wetu. Bwana tushika mkono, Bwana tusaidie, tuendelee kuomba vile Yesu alivyoambia wanafunzi wake, ombeni msiingie katika majaribu. Kumbe tusipoomba kuna maana ya kuendelea kung'ang'ana. Kumbe tusipoomba tutaanguka katika taabu. Kumbe tusipoomba kuna hata majaribu. Yesu tushindanie, Yesu tutetee, Yesu tuinue na kuendelea kuomba. Tusikate tamaa, tuendelee kutembea katika njia za haki, tuendelee Yesu kukutegemea. Yesu mwenyewe akaomba, neno linatuambia matone yake yakawa damu, maana alikuwa katika dhiki kuu. Ule wakati tuko katika taabu, ule wakati tuko katika dhiki, mara nyingi watu hukata tamaa, mara nyingine watu hutegemea watu wengine, watu hutegemea vile vitu uliumba. Tunakusihi Bwana utufunze kuendelea kung'ang'ana, kuendelea kukungojea Mungu wa wokovu wetu. Unasema unatuwazia mema, yale umepanga katika maisha yetu, hakuna wa kututoa katika mipango yako Yesu. Mbariki huyu msikilizaji, huyu anayenitazama Bwana mbariki, muinue Bwana wa mabwana. Unamjua zaidi Yesu, unajua taabu zetu, unajua taabu zetu, unajua dhiki zetu, unajua ni wapi Bwana tunapokuhitaji. Shuka Bwana ukatupiganie, shuka Bwana ukatutetee na ukasikia dua zetu. Inuliwa, wewe ni Mungu mwaminifu. Tunazidi kuomba kwa sababu ya nchi yetu. Wengi wanakufa kwa ajili ya mafuriko. Mungu, wewe una sababu na una kusudi na unaweza zuia, Bwana wa mabwana. Tunaomba ulete suluhu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa wengi ambao wanazidi kungojeka kwa sababu ya ugonjwa ambao umeleta tishio, ugonjwa umeleta hata mambo mengi na biashara za wengi kufungwa. Tunaomba Bwana unene jambo. Tunaomba Yesu ulete suluhu katika jina la Yesu. Tunatangaza amani hata katika nyumba zao wapendwa. Tunatangaza Bwana ukabariki biashara zao. Tunatangaza Bwana wote ukawape mkate wao wa kila siku. Unasema utatuacha au utatupungukia. Uko pamoja nasi Yesu, usituache. Uko pamoja nasi Yesu, maana tumekufanya gongo na fimbo letu. Tuomba Yesu ukatulishe. Tunaomba Bwana tukawa kama ule mti umepandwa katika maji mengi, unazaa uzao wake wakati wake. Yesu tusiaibike. Yesu usiende mbali pamoja nasi. Yesu ana maana nasi. Yesu Mungu wetu, bariki hao wapendwa. Mungu wetu wakumbuke haja zetu na ziinue mikononi mwako Bwana. Tutende wema Mungu wetu. Sikuamuru Bwana Mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu wa mbinguni awabariki.